Na ni mbaya sana. Unaweza kuwa na viongozi wenye njaa, wenye kiu, wakawapeleka watu wao kwenye mateka, mkawa mnatumika chini ya mateka pasipo kujua kama mpo matekani. Kwa namna ya kutoka kwenye hilo eneo, Mungu anasema lazima utafute maarifa ya Mungu. Dunia haiwezi kupa maarifa, ulimwengu hauwezi kupa maarifa, lakini maarifa pekee ya namna ya kutoka kwenye hilo eneo yanapatikana kwa Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Anasema watu wangu wenye cheo wana njaa na kiu. Hiyo ni sababu ya pili. Ya tatu, watu wengi wamekwenda matekani kwa sababu kuzimu kumeongeza tamaa. Kuzimu kumeongeza tamaa. Na mkuu wa kuzimu ni nani? Ni shetani. Kwa obvious, aliyewachukua tu matekani si mwingine ni shetani. Na shetani mara nyingi ni adui wa Mungu aliye hai. Kwa obvious, anapowachukua watu matekani na kuwaingiza kwenye mateka yake, hauwezi kufurukuta chini ya mamlaka yake, hauwezi kuwa na uhuru chini ya mamlaka ya shetani, hauwezi kuwa na amani chini ya mamlaka ya shetani. Utakuwa ni mtumwa siku zote chini ya mamlaka ya shetani. Na ndiyo maana watu wengi sana wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mara nyingi sana hawanaga amani. Una mali, huna amani. Una utajiri mzuri, huna amani. Una miradi mingi hapa mjini, huna amani. Nyumba yako mwenyewe hauna amani nayo, kwa sababu uko chini ya mateka.